Wananchi wa jiji la Tanga na maeneo yaliyo jirani na jiji hilo wameupongeza uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa huduma za afya zinazotolewa na madaktari bingwa wa Mama Samia ambao wapo katika hospitali ya wilaya kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi.
Nesi Peter Semhando, tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa huduma aliyoileta Tanzania. Tunapata huduma nzuri, mahospitali yamejengwa kwa wingi, mashule, watoto wetu wanasoma bila wasiwasi, bure. Zamani kama huna fizi mtoto asomi, lakini mama huyu tunamshukuru, huduma anaitoa tunashukuru kwa Mungu, anatekeleza ahadi zake alizoziahidi. Kwa hiyo twamwombea heri na baraka, Mungu azidi kumjenga maishani kwake, kazi yake aifanye kwa vizuri. Kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho, twamshukuru Mungu anatuletea madaktari bingwa. Zamani hatuwaoni hawa kabisa, hatuwapate wala hatuwajui walipo, lakini tunawapata wajatibiwa bure. Kama wazee ni kipao mbele. Kama sisi hapa tumejazana tele masiwani, macho, mifupa yote itapimwa. Kwa hiyo tunamshukuru mama.
Kwa jina naitwa Joho Kasim Timwa. Mimi ni mzaliwa wa kijiji kimoja cha Tawalani, wilaya ya Mkinga, na pia nimesikia tangazo ambalo limetolewa na viongozi wa kwetu katika wilaya. Kuna matibabu ambao kuna madokta ambao ni madokta bingwa wamekuja katika eneo hili la Masiwani shamba. Kwa hiyo na mimi nikaona nilikuwa na tatizo langu linanisumbua, nikaona nijiunge. Baada ya kufika hapa nimekutana na madaktari kweli, madaktari bingwa, na hapa pia nilipo ni katika maandalizi ambalo jambo linasumbua katika afya yangu, nataka kufanyiwa mambo ya upasuaji. Kama tutafuatilia, kama unafuatilia wewe mwenyewe kama binafsi, inakuwa ni gharama kubwa sana, huwezi kuziweza na gharama hizo. Lakini Mama Samia kwa huruma zake ametufanya sisi na sisi watu wa chini kukutana na madaktari bingwa kutuletea katika jiji la Tanga. Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika uongozi wake ambao anauongoza, na amzidishie umri mrefu katika maisha yake.
Mimi naitwa Habiba Shebila. Nashukuru sana leo nimefanyiwa upasuaji wa jicho kwa hifadhi ya Mama Samia kwa msaada wake. Nashukuru sana kwa msaada wake, amefarijika. Naambia wenzangu wasikae majumbani, kila mwenye tatizo ajitokeze huku, kuna huduma inasaidia.
Huduma kwa wastani ni nzuri, huduma sio mbaya, kufuatana na kwamba watu wengi tulikuwa tunashindwa labda kwenda kwenye hospitali nyingine kufuatana na kwamba gharama, labda unaweza kuambia miwani inakuwa gharama ni kubwa, lakini tunashukuru kwa vile huduma hizi zimefika hapa karibu, ambao hatuwezi kwenda kwenye hospitali za mbali au za private. Kwanza niseme tunamshukuru sana mama mwenzetu ambaye ni mwanamke mwenzetu. Mungu kwanza azidi kumweka mitano mingine tena, tuzidi kupata huduma kama hizi. Tunashukuru sana, yaani ni mama ametuletea msaada mkubwa sana.
Natokea shule ya sekondari Japani, kidato cha 4. Tunashukuru kuletwa na madaktari bingwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumefurahi kuletewa huduma hii ya macho, tunamshukuru sana. Mungu ambariki na aendelee kukaa kwenye madaraka, kwa sababu tumependelewa na hii huduma ni nzuri. Madaktari wanatujali, wanatuwezesha kutuhudumia. Tunashukuru sana.
Kwa upande wake, Dr. Gibbons Mwakisambwe akaelezea huduma zinazotolewa katika kambi hiyo ya madaktari bingwa iliyopo katika hospitali ya wilaya Masiwani.
Kwa majina naitwa Gibbons Anthony Mwakisambwe, ni daktari bingwa wa dawa za usingizi na ganzi, lakini pia ni daktari mbobezi kwa upande wa magonjwa mahututi. Kikazi natokea hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya. Nipo hapa, tupo kwenye kambi maalumu ambayo inaitwa Madaktari wa Mama Samia, ambayo ni project au program ambayo ilianza miaka 2 iliyopita kwa ajili ya kusogeza huduma za kibingwa na kibingwa bobezi karibu na wananchi. Tupo Tanga City Hospital tangu Jumatatu hii tumeanza, tumekuja na timu ambayo ina madaktari 7 wa vitengo tofauti tofauti. Kuna daktari bingwa upande wa magonjwa ya kina mama na wanawake na uzazi, Daktari bingwa upande wa watoto, tuna daktari bingwa upande wa mambo ya kinywa na meno, tuna daktari bingwa upande wa upasuaji, lakini kwa upande wa kina baba tunaita neurologist. Ila pia tuna daktari bingwa upande wa magonjwa ya ndani, mambo ya pressure, sukari hizi. Pia tuna nurse mkunga tumeambatana naye ambaye kwa upande wa vyumba vya kujifungua na vyumba vya upasuaji. Kwa tutakuwepo hapa mpaka Ijumaa kwa ajili ya kufanya zoezi hili ambalo litaendana na upasuaji na tiba za kawaida. Kwa namna ya kipekee tu niseme tangu tumefika Tanga tumekuwa na wakati mzuri, tumekuta kuna wagonjwa wengi wa kutosha. Jana moja kwa moja tumeanza kazi, leo tumeshaingia mpaka kwenye vyumba vya upasuaji, tumeshaanza kufanya upasuaji. Na kwa namna ya kipekee tuseme tu tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kufikiria na kuona maono namna hii ya kuweza kusogeza hizi huduma za kibingwa na kibingwa bobezi karibu zaidi na wananchi ambao kwa namna moja nyingine walikuwa na ambao walikuwa wanashindwa kufika kuzifikia, ila kwa sasa tuko hapa, tumefika, tuko kwa wananchi moja kwa moja, tutatoa hizi huduma, tutajengeana uwezo wa ndani kwa ndani kwa watumishi wenzetu, kwa vile ambavyo tutakuja navyo, kwa vile ambavyo wanavifanya. Kwa nitoe tu rai kwa wananchi wote wa jiji la Tanga kujitokeza kupata fursa hii adimu ya kuweza kupatiwa hizi tiba za kibingwa na kibingwa bobezi. Walete watoto, waje kina mama, waje wazee, vijana, wale ambao wana mambo ya pressure, sukari, mambo ya kinywa na meno, wote katika kambi hii wataweza kukutana na madaktari ya ubingwa na mabingwa bobezi ambao watakuwepo hapa mpaka Ijumaa. Nishukuru kwa ushirikiano wote, nadhani tutaendelea kuwahudumia wananchi kama ambavyo tumetumwa na sisi tumefika, tutaifanya kazi kwa uaminifu, tumejiandaa vizuri na tumeshaanza. Ujumla tunategemea kuwaona, siwezi nikasema namba kabisa halisi, ila kadri watakavyokuwepo sisi tutahudumia. Jana tuna kumbukumbu moja ya upande tu wa magonjwa ya ndani, aliwaona karibu wagonjwa 40 kwa muda tu mfupi ambao tulikuwa tumefika hapa na kuanza kazi. Kwa leo pia natarajia kwamba pengine wenzetu wote katika vitengo vyote, kama kila mmoja aliona angalau wagonjwa 30, maanake hapo tutazidisha mara kama 6, pengine wagonjwa kama 200 watakuwa walionwa jana. Leo tumeanza kuanzia asubuhi hapa, tunatarajia pengine wanaweza kaongezeka wengi zaidi mpaka muda ambao tunakuwa tunamaliza mida ya jioni saa 11. Kwa nadhani tutaona wagonjwa tu wa kutosha kadri wanavyokuja. Sisi hatuna muda maalum, wakiwa wamezidi huo muda ambao tunafikiria tutakuwa tunamaliza, sisi tunaendelea.
Nao madaktari kutoka katika hospitali ya Masiwani wamemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga kwa kuwaletea madaktari bingwa hao, kwani nao wanapata ujuzi zaidi kutoka kwa madaktari hao.
Kwa jina naitwa Dr. Rashid Saidi, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya jiji la Tanga. Hospitali yetu iko kwenye kambi ya madaktari bingwa na bingwa bobezi, ni kambi ya awamu ya pili. Pia ninapenda kuchukua nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha kambi hii kufika katika eneo la hospitali ya wilaya iliyoko Masiwani. Tunashukuru wananchi, uitiko wao umekuwa mkubwa sana. Tumepokea idadi kubwa ya wagonjwa kuanzia jana mpaka sasa, na wananchi wamefurahia huduma zetu, huduma za kukutana na madaktari bingwa ambao mara nyingi huwa hawakutani nao, lakini kwa sasa kambi imewezesha kukutana na madaktari na wananchi, madaktari bingwa wanaendelea kutoa huduma vyumbani na shughuli nyingine zinaendelea. Kuna operation mbalimbali zinaendelea kule jengo la upasuaji, lakini vipimo vinaendelea na wananchi pia wamekuwa na ari kubwa ya kupata huduma kutoka kwa madaktari bingwa. Wito wangu kwa wananchi, wananchi waendelee kujitokeza. Tunashukuru wito wao umekuwa mkubwa sana, na hii taarifa zimewafikia wananchi, kundi kubwa la wananchi. Kwa hiyo kwa mahudhurio ya jana na leo, na tunategemea kesho mahudhurio yatakuwa makubwa zaidi ya hapa, zaidi ya siku ya leo.
Jina naitwa Dr. Zainab Uledi, ni daktari katika hospitali ya jiji la Tanga. Tuko na madaktari bingwa wa Mama Samia katika hospitali yetu hii. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha kutuletea madaktari bingwa. Kupitia wao tunajifunza vitu vingi, tumepata fursa ya kujifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvijui na pia kutokana na uzoefu waliokuwa nao. Tuko hapa tunadili na watoto, tuko na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto Na ukizingatia wagonjwa ndio watoto wanaongoza kuwa na changamoto nyingi sana. Kwa siku hizi mbili, jana na leo, tumepata watoto wengi sana wenye changamoto za magonjwa ya mfumo wa hewa na magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo tunawashauri wamama na tunaendelea kuwasisitiza wajitahidi kujitokeza kwa wingi sana ili waweze kutumia hii fursa ya kuweza kugundulika matatizo yao. Tunaendelea kushukuru sana na bado tupo, tulikuwepo kuanzia jana mpaka Ijumaa. Siku bado zipo, kama una changamoto toka huko uliko uje upate huduma. Na matibabu gharama ni zile zile ambazo zilikuwa zinatumika kuchangia siku zote. Kwa mama, usijifiche huko uliko, pata nafasi hii uweze kumtibia mtoto wako.
Huduma za kibingwa za madaktari wa Mama Samia zinatolewa katika hospitali ya wilaya ya Tanga Masiwani hadi siku ya Ijumaa. Pamela Chaula, Tanga TV.